Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaitwa Mwalimu Helman John wa Sauti ya Matumaini Tanzania. Karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambapo leo nataka tuzungumzie kuhusiana na ukweli ambao unapaswa kuufahamu kuhusiana na mwanamke unayemhitaji. Lakini kabla sijazungumzia zaidi kuhusiana na jambo hilo, nipende kusoma maandiko matakatifu kutoka katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 3 hadi ule mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke ampe mmewe haki yake. Ukizungumzia maandiko haya, Biblia inataja swala la zinaa, lakini katika Biblia ya Kiingereza inatumia neno fornication, ambao hii ni uasherati. Sasa uasherati huwa ni ile hali au kitendo cha mwanamke na mwanaume ambao hawajakutana au hawajaolewa kukutana katika tendo la ndoa. Huo ndio unaitwa uasherati. Sasa Paulo anapowaandikia Wakorinto anawaambia kwa ajili ya zinaa au kwa ajili ya uasherati kila mwanaume na awe na mwanamke wake mwenyewe. Hii inatujulisha nini au inatafsiri? Hii inatafsiri ile ndoto ya kila mwanaume kuwa na mwanamke mzuri. Na sio tu kwamba kuwa na mwanamke mzuri, lakini pia ni mpango wa Mungu kwamba kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe, lakini pia ni mpango wa Mungu vile kwamba kila mwanamke aweze kuwa na mume wake mwenyewe. Sasa kitu ambacho nataka nizungumzie leo, nataka nizungumzie ukweli ambao unahitaji kuufahamu kuhusiana na yule mwanamke unayemhitaji. Kwa sababu hili nataka nizungumzie sana na wewe mwanaume kwamba ni nini unapaswa kufahamu kuhusiana na yule mwanamke ambaye unamhitaji. Yako mambo kadhaa ambayo unahitaji kufahamu, lakini jambo la kwanza ambalo unahitaji kuanza nalo ni kwamba wanawake wengi wanaingia katika kundi la watu wenye haiba ya phlegmatic. Hili ni jambo la kwanza ambalo unahitaji kulifahamu. Na watu wenye haiba ya phlegmatic ni watu ambao unapaswa kufahamu pia namna gani wanavyokuwa katika eneo la mahusiano. Wanawake wengi wanaingia katika kundi la watu wenye haiba ya phlegmatic, na hii inatokana na ukweli kwamba haiba ya phlegmatic inatokana na ile homoni ya estrogen, ambayo hiyo estrogen inatengenezwa na tezi ya ovary, ambapo hiyo tezi ya ovary walionayo ni wanawake. Kwa hiyo inapelekea wanawake wengi kuingia kwenye kundi la watu wenye haiba ya phlegmatic. Sasa kuna mambo matatu ambayo unahitaji kuyafahamu kutokana na ukweli huo. Na jambo la kwanza ni kwamba watu wenye haiba ya phlegmatic ni watu wanaopenda sana amani. Watu wenye haiba ya phlegmatic ni watu wanaopenda sana amani. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mahusiano na mtu mwenye haiba ya phlegmatic, unatakiwa ufahamu kwamba huyu ni mtu ambaye anapenda amani. Anapenda kukaa na mtu ambaye anaweza aka maintain amani anayohitaji. Kwa hiyo ukihusiana naye halafu ukagundua kwamba akagundua kwamba wewe ni mtu ambaye unamtengenezea mazingira ya kupoteza amani yake, anaweza akajitenga na wewe. Ndio maana hili ni jambo la kwanza unalohitaji kulifahamu kuhusiana na mwanamke unayemhitaji au kuhusiana na mwanamke uliye naye. Lakini jambo la pili ni kwamba wanapenda kusikilizwa. Na hii ni asili ya kila mwanamke, kwamba kila mwanamke anapenda kusikilizwa, anapenda kukaa na mtu ambaye anaweza aka pay attention, the one who can pay attention to listen her. Kwa hiyo unahitaji kufahamu kwamba kila mwanamke anahitaji kusikilizwa. Kwa hiyo huu ni ukweli wa pili ambao unahitaji kufahamu kuhusiana na mwanamke unayemhitaji au kuhusiana na mwanamke uliye naye. Lakini ukweli wa tatu ni kwamba watu wenye haiba ya phlegmatic sio watu ambao wako romantic sana. Kuna wakati anaweza kawa hayuko romantic kabisa. Hilo ni jambo lingine ambalo unahitaji kulifahamu, kwa sababu kama usipolifahamu hilo katika kipindi ambacho yeye hayuko romantic, inaweza kukupelekea wewe kumuona kama ni mtu asiye wa muhimu kwako na ukaanza kumpuzia. Lakini jambo hilo litatengeneza matatizo kwenye mahusiano yako. Kwa hiyo natamani uweze kufahamu kwamba yako mambo hayo matatu ambayo unahitaji kuyafahamu kuhusiana na mwanamke uliye naye au kuhusiana na mwanamke unayemhitaji, ili iweze kukusaidia kuweza ku maintain hali njema katika mahusiano yako. Asante sana kwa kufuatia kipindi hiki.
Ninakushukuru sana, nipende kukaribisha katika ibada zetu za Sauti ya Matumaini Tanzania pale Mabibo sokoni katika jengo la Ndeka Hotel. Mungu akubariki sana.